Liannahu qutil, hiyo haiwezekani kwa sababu tayari ameshauliwa. Utamrejesheaje haki yake naye kishauliwa? Ndipo akasema fala budda an yuktassa min qatilihi, basi hakuna budi alipe kisasi kwa yule ambaye aliyemuua yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Dhahiri. Walakin, lakini ukweli na mambo yalivyo, dhahirul ayat, kwa uwazi wa aya allati dhakarnaha, aya ambazo punde tu tumezitaja, fi surati al-Furqan, katika suratul Furqan, yaktadhi anna Allaha yatubu alayhi. Aya hiyo zinahukumia wazi wazi ya kuwa Mwenyezi Mungu atamkubalia toba yake, taubatan tamma, toba ambayo iliyotimia. Ni yule bwana kujuta na kuazimia, na ikaonekana kweli ana yakini ya kurejea kwa Mungu, anajuta juu ya jambo lile, alafu akaleta toba kwa Mungu, Mungu atamkubalia. Ndivyo wanavyosema wanawachuoni kwa mujibu wa aya hizi. Wa anna Allaha jalla wa ala, na kwa hakika bila shaka Mwenyezi Mungu aliyetukuka na utukufu ni wake, idha alima min abdihi sidqa tauba, pindipo Mungu anapokuwa anafahamu na kujua ukweli wa toba wa yule ambaye aneleta toba, akaona ukweli wake, akalia, akajuta, fa innahu yatahammalu, akaona ukweli wake, akalia, akajuta, fa innahu yatahammalu anhu, kwa hakika bila shaka Mungu atambebea kwa ajili ya kumlipia haka akhihi almaqtul, haki ya ndugu yake yule ambaye aliyemuua. Hiyo Mungu atamlipia siku ya Kiyama, wewe ulete toba. Hivyo ndivyo walivyosema wanawachuoni. Wanawachuoni wengine wanasema toba yake haikubaliki mpaka na yeye alipizwe kisasi, na hao wengine wanasema kwamba hapana, toba yake inakubalika. Na hiyo ndiyo kauli ambayo yenye kuwa na nguvu, kwamba hata kama huyo aliyeua basi ikiwa yeye ameua, basi akileta toba kwa dhati kabisa, basi Mungu humkubalia toba yake. Na hasa hasa kadhia hizi zinapokuwa zinafanyika katika dola ambayo si dola ya Kiislamu, basi haiwezekani na nyinyi ambao mliouliwa ndugu yenu mkasema kwamba na sisi tunakwenda tumtafute yule ambaye aliyemuua na sisi tumfanyie kisas, wal qisasu haqu. Ukifanya hivyo, dola iliyopo madarakani inaweza ikakuchukulia hatua ikakuadhibu. Maadamu jambo hili hakukusudia yeye mtu huyu, hakuna mtu ambaye aghlabu anayekuwa anatoka nyumbani kwake kwenda kuua, isipokuwa labda awe ni dumuzi, isipokuwa awe ni mtu ambaye ni dhalimu, ndiyo anaweza akatoka nyumbani kwake akaenda akafanya dhulma kwa sababu yapate mapesa, akafanye dhulma kwa sababu apate mali mbalimbali. Lakini kama una kipandwa chako ukawa umetoka unaendesha, Kufika mahala mtu akawa yeye mwenyewe amekaa barabarani vibaya, sheria hazifahamu, na yule bwana yuko spidi, au yule bwana akajitahidi kutaka kumnusuru uhai wake, lakini ikashindikanwa. Hii Mwenyezi Mungu hawitahidi kutaka kumnusuru uhai wake, lakini ikashindikanwa. Hii Mwenyezi Mungu hawezi kukupatiliza siku ya Kiyama. Ukileta toba, Mwenyezi Mungu atakusamehe tu. Dhahiri. Amma alhaqu athalith, ama ile haki ya tatu, fahuwa haqu awliyai lmaqtul, nayo ni haki ya ndugu ya yule aliyeuliwa. Wa hadha la budda min atakhallusi minhu, na hii hakuna budi kwa dhambi hii ni lazima mtu ajitakase nayo. Liannahu la yumkin lilinsani an yatakhallasa min, kwa hakika bila shaka haiwezekani kwa mwanadamu yeye kujitakasa na dhambi hiyo kwa ndugu wa marehemu. Hilo linawezekana tu, hilo linaamkinika kwamba anaweza akalifanya yeye kujitakasa nao wale. Wadhalika an yuslama nafsahu ilaihim, na hilo ni yeye kujisalimisha kwao. Wayaqulu lahum, na awaambie, ana qataltu sahibakum, mimi nimemuua ndugu yenu. Fafaalu ma shi'tum, fanyeni mtakavyo. Haya yanataka uchamungu wa hali ya juu, na haya yanataka mtu atumie hija yake sana, kwa sababu ukiwaendea ndugu ya marehemu ambaye umemuua ndugu yao, ukawaendea ukawaambia kwamba mimi ndiyo ambaye niliyeua, fanyeni mtakavyo, na watu hawana uchamungu, watu hawana hofu ya ua, fanyeni mtakavyo, na watu hawana uchamungu, watu hawana hofu ya Mungu, wanaweza wao wakakuua kama vile ambavyo ulivyomuua ndugu yao, na dola ambayo iliyoko madarakani haitokubali. Kwanza ile wanaita ni traffic case. Kwa hiyo kesi yake inakuwa haina nguvu kabisa, kwa sababu huyu mtu ameua bila kukusudia. Kwa hiyo jamhuri kama jamhuri yenyewe ndiyo huwa inashtaki jambo hili. Sasa akitokea mtu akafanya kinyume na sheria ambayo walioiweka wenyewe, labda Watanzania au watu wa Burundi au sehemu nyingineyo, unahesabika na kwamba na wewe umeua. Tena wewe watakwambia umeua kwa makusudi, unaweza ukachukuliwa hatua mbaya kabisa. Lakini kama itakuwa ni dola ya Kiislamu, ikiwa ni dola ya Kiislamu yupo, basi mambo haya yatashughulikiwa na kutatuliwa na kadhi dhahiri. Wa hinaidhin, na wakati huo sasa, yukhayyaruna baina umuri arba, wale ndugu wale Watakhiarishwa mambo manne ndio wayafanye. Imma an yafu anhu majana, ima ni wao kusamehe bure bure tu hivi hivi, wa imma an yaktuluhu, au imma wamuue. Wamuue maana yake mambo yao wayapeleke kwa kadhi. Kadhi ndiyo atatoa hukumu, kadhi ndiyo atatoa hukumu ya mtu yule, kama ni kuuliwa auliwe. Mahakama ya kadhi ndio itashughulikia jambo hilo, na hasa ikiwa katika dola ya Kiislamu. Sio hivi hivi tu watu wavurumuke tu watekeleze wafanye hivi, makosa. An yaktuluhu qisasan, wamuue hali ya kuwa ni nini? Ni kwa qisas. Kwa hiyo kadhi ndiyo ataamuru, mahakama ya kadhi itasimamia hilo. Wa imma an ya'khudhu diya, na ima wao wachukue dia ambayo ni ngamia 100. Wa imma an yusalihu musalahatan, ama ima dhahi wafanye naye suluhu dhahire, ala aqali min adiya, sulhu ambayo itakaokuwa ni chini ya nini? Ya zile ngamia 100, yani ngamia 50. Basi bwana, hii mipango ya Mungu bwana, basi tupeta ngamia 100 bwana. Dhahire. Hadha jaizun bil ittifaq. Haya tuliyozungumza haya ndiyo ambayo yanaojuzu kwa itifaqi ya wanawachuoni. Fa in lam yasqut haqquhum illa biakthari min ad-diya, na ikiwa haikuporomoka haki yao isipokuwa kwa dia nyingi zaidi, zaidi ya ngamia 100, zaidi ya ngamia 200, zaidi ya ngamia 300, kwamba sisi bwana umetuulia ndugu yetu, lakini tunataka dia ngamia zaidi ya 100, ngamia 300. Dhahire. Fafihi khilafu baina ahli ilmi. Ikiwa ni hivyo sasa, kuna ikhtilafu kati ya wanawachuoni ambao wenye kuwa na ilmu. Minhum man yaqul, miongoni mwa